Kwa majina naitwa Hilal Saleh, ni meneja masoko wa Ligae Hardware. Tupo hapa leo katika mafunzo ya ufundi pamoja na uzinduzi wa duka letu la Nabaki ambao sisi ni wakala mkuu Kigamboni. Nitaelezea kidogo kuhusu Ligae Hardware ambao ni kampuni ya vifaa vya ujenzi vyenye ubora. Tunauza vifaa vya ujenzi aina zote kwa bei nafuu. Tunapatikana hapa Kibada. Siku ya leo tumekusanyika hapa kutoa mafunzo kwa mafundi na mainjinia kuhusu vifaa vya Nabaki, lakini pia kuzindua duka letu kuu la uwakala la vifaa vyote vya Nabaki vitakuwa vikipatikana hapa. Kilichofanyika leo ni kwamba ni muunganiko wa kampuni mbili ambao ni Ligae Hardware pamoja na Nabaki Africa, ambapo Ligae Hardware tumechukua dhumuni la kuwa wakala mkuu kwa Kigamboni nzima. Tutakuwa sisi ni wasambazaji pekee wa bidhaa zote za Nabaki Africa. Kwa kushirikiana na Nabaki tumetoa pia mafunzo kwa mafundi na mainjinia mbalimbali katika kuhusu matumizi ya bidhaa zote za Nabaki. Kama tunavyojua, Ligae Hardware ni kampuni bora kwa Kigamboni na viunga vyake. Sisi lengo letu kubwa ni usambazaji na uuzaji wa bidhaa zote za ujenzi na masuala mazima. Lakini licha ya kuuza bidhaa za ujenzi na kusambaza vifaa vya ujenzi, Ligae tunatoa elimu ya utumiaji au matumizi ya bidhaa hizo za ujenzi. Na leo kama ninavyozungumza hapa, tuko pamoja na mafundi na tutaenda kufungua duka letu kubwa ambalo tumelifungua hapa Kigamboni. Kwa tunawaalika watu wote, wadau wote wa ufundi, wadau wa ujenzi wote wa Kigamboni waje na kuweza kufurahia vifaa mbalimbali vya ujenzi vinavyopatikana Ligae Hardware, na hasa vifaa vya Nabaki ambavyo ni vifaa vipya kwa jamii ya Kigamboni. Kwa tunawaomba wote kwa pamoja mje. Ligae Hardware tunapatikana Kibada, njia panda ya kwenda Dar es Salaam Zoo au Mwasonga. Kwa mitandao ya kijamii tunapatikana kama Ligae_hardware. Namba zetu za simu ni 0695 47 41 55. Ukitupigia kwa mawasiliano hayo utatupata. Karibuni Ligae Hardware, karibuni Nabaki Africa.
Na vipi kuhusiana na gharama? Watu wengine wanaweza kujiuliza kuhusiana na gharama, pengine gharama zitakuwa ni kubwa sana au ni zile zile za Nabaki,
Kuhusu gharama, bei utakayoipata kwa Nabaki mjini pale kwenye maduka yao ya Nabaki ndio bei sawa sawa utakayoipata unapofika Ligae Hardware. Hatuna utofauti wa bei. Kama inavyofahamika kwamba Ligae tunasifika kwa kuwa na bei nzuri na reasonable kwa wateja wetu. Ligae tunajali quality and price. Tunauza bidhaa ambazo zina quality na ubora, lakini pia tunalenga kwenye swala zima la bei. Lakini pia licha ya yote hayo, Ligae tuna mifumo mizuri ya malipo, na ambacho ndio kitu ambacho ningependa jamii ya Kigamboni kuweza kukifahamu. Ligae Hardware tuna utaratibu unaitwa Dunduliza na Ligae. Mfumo huu unakuwezesha wewe mwana Kigamboni au mwana ujenzi, mtu unayetaka kufanya ujenzi, kulipia kidogo kidogo bidhaa zako, na unapokamilisha kile kiwango cha malipo unapata bidhaa zako za ujenzi kwa urahisi. Lakini lengo kuu la hii jambo ni nini? Kwa bei utakayoanza nayo unapoanza kulipia mfumo wa Dunduliza, ndo bei hiyo hiyo utakayochukulia mzigo. Ukidunduliza kwa miezi 6, leo ukinunua simenti leo, ndani ya miezi 6 bei ya simenti ni ile ile. Kwa hiyo ndo faida kubwa ambayo tunawapa wana Kigamboni, kwamba hakuna mabadiliko ya bei. Ukianza leo, ukiingia mkataba katika Dunduliza na Ligae leo, basi ndani ya muda maalum ambao wewe unafanya Dunduliza, bei zako zitabaki kuwa ni standard.
hata kama bei zimebadilika.
Ya, bei kubadilika kwa bei kwa viwanda hakuto affect manunuzi yako. Ukiingia leo mkataba na Ligae, simenti ni shilingi 14,500, basi utakapokuja kuchukua baada ya miezi 6 au miezi 3 bidhaa zako zitakuwa kwenye ile ile bei ulioingilia nayo mkataba. Hiyo ndo faida kuu tunayowapa wana Kigamboni kwa siku ya leo.
Unawaambia nini sasa kwa kumalizia, watu ambao hawajajenga wanajifikiria kujenga na Ligae yuko Kigamboni, unawaambia nini?
Kwa mimi ningependa sana kuwakaribisha wadau wote wanaotamani kujenga au ambao wana viwanja hawajafikiria kujenga, ni kwamba unapokuja kujenga na Ligae faida zake ni nyingi sana. Kwanza tumefanya swala la ujenzi kuwa ni jambo rahisi sana, kitu cha kwanza. Lakini pia tunajitahidi kuleta fursa zaidi za bidhaa nzuri zaidi zenye ubora. Unaambiwa ujenzi mzuri ni ule ujenzi uliokuwa na vifaa bora. Ndio maana leo unatuona Ligae Hardware tumeungana na Nabaki kuhakikisha kwamba tunaleta bidhaa bora kadri ya uwezo wetu, ili mtu anaenda kujenga Asijikute baada ya muda fulani atulaumu kwamba bwana, nilichukua bati hili lilotoboka, nilichukua Ligae. Hapana. Tunahakikisha kwamba bidhaa bora na tunaleta makampuni bora. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau wa ujenzi. Tuna njia nyingi ambazo zinaweza zikafanya ujenzi wako kuwa ni rahisi na salama. Tunao mafundi, tunao mainjinia, tunavyo vifaa bora vya ujenzi. Kwa hiyo tuko complete na tunawaomba sana wadau wa ujenzi mkaribie tuweze kusimamisha mijengo.
Kwanza majina yangu naitwa Kambi Kondo Sinde. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sokoni, kata hii ya Kibada. Niseme moja kwa moja juu ya kunufaika kwa wanakibada na mafundi kwa ujumla. Kwanza nimshukuru sana ndugu yangu Bwana Ligae kwa kuona fursa hii ya kuwapa hawa mafundi wetu elimu ya juu ya kutumia hivi vifaa vya ujenzi, hususan hasa hivi vifaa vinavyotengenezwa na Nabaki Afrika. Kiukweli hii ni fursa ambayo karibu kila mmoja huwa anaihitaji, haswa kulingana na professional yako. Kwa mfano hawa mafundi wetu wanaojenga jenga wanahitaji sana elimu, kwa sababu ufundi wa siku hizi kila siku unabadilika badilika. Kwa hiyo wasiwe na mazoea ya kuwa na ufundi ule wa kizamani, maanake kila vifaa vinavyokuja vipya, basi na wao waweze kupata elimu mpya kulingana na jinsi wanavyoweza kutumia. Kwa hilo mimi nimshukuru sana ndugu yangu Bwana Ligae, lakini pia nimshukuru sana Ligae kwa kuitumia hiyo fursa ya kuwa kama wakala wa Nabaki Afrika kwa ajili ya kuuza vifaa vyake. Hii itatusaidia sana sisi wana Kibada, lakini na pembezoni ya Kibada. Badala ya kama mwanzo tulikuwa tunavuka kwenda zetu mjini kupata vifaa vya ujenzi, hususan hii Nabaki, lakini sasa hivi tutakuwa tunapata hapa hapa Kibada. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguziwa mwendo, tutakuwa tumepunguziwa gharama, lakini pia tutakuwa tunapata elimu ya hivi vifaa. Hata ukitaka kuja kuangalia kabla ya ujenzi, unakuja kuangalia, unakuja kujifunza, then unapoingia kwenye ujenzi basi unajua kwamba nichukue kitu gani na kitu gani ambacho kinaweza kunisaidia kwenye ujenzi wangu. Lakini pia na ningependa sana kumzungumzia na Ligae jinsi gani tunafaidika naye sisi wana Kibada na pembezoni ya Kibada. Bwana Ligae ni mtu wa kujitoa sana, na ndio maana ameona hizi fursa azitumie, kwa sababu yeye ni mtu wa kujitoa. Kiukweli tunashirikiana naye vizuri, karibu mitaa yote ya Kibada tunashirikiana naye vizuri, mafundi anashirikiana nao vizuri, lakini hata kama huna kitu unasema unakuja kudunduliza kwa ajili ya kutaka kuja kununua chochote kile, anatoa fursa hiyo, unaweka kidogo kidogo, unapoona umetimiza, unachukua kifaa chako unaenda kutumia. Kiukweli hata serikali sisi wenyewe tukiwa na mahitaji ya vifaa vya ujenzi, hatuna keshi, tunakuja tunazungumza naye, na kwa sababu amejenga uaminifu sana na sisi, amejenga uaminifu sana na serikali, amejenga uaminifu na Chama cha Mapinduzi, kiukweli anatuamini, anatupa, na sisi tunakwenda kufanya ujenzi wetu. Baada ya hapo tunakuja kumletea malipo yake, na ndivyo hivyo tunavyoendelea. Kwa hiyo niseme kwamba nisitumie muda mrefu sana kuzungumza. Kiukweli Bwana Ligae ni mtu ambaye sisi kwetu tunaona kama ni bahati sana kumpata, ambapo watu wengine maeneo mengine watu kama huyu hawajampata. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Bwana Ligae, lakini pia niwashukuru sana na nyinyi waandishi wa habari. Naamini kabisa haya tuliyosema leo yataenea sehemu nyingi sana, ili na hivi vifaa vya Nabaki kupitia hapa Kibada vitazidi kutangazika zaidi Kigamboni nzima. Asante sana.